إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فهي وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Sote tuna ufahamu ya kuwa baada ya siku chache, siku mbili au kadhaa, tutaingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Henda ikawa ni Jumatatu, henda ikawa ni Jumanne, lakini imebakia siku chache ya kuhesabika kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikiwa ulikuwa una upungufu Ramadhani iliyopita, basi yatakiwa tufanye bidii hii Ramadhani, zile upungufu ambazo tulikuwa tuko nazo tuzizibe. Na ikiwa Ramadhani iliyopita tulifanya ibada, yatakiwa Ramadhani hii tuengeze kwa ibada, kwa sababu wangapi tulikuwa tuko nao Ramadhani iliyopita, lakini mwaka huu hawako pamoja na sisi. Sasa sisi ambao tunavuta pumzi bado, yatakiwa kitu cha kwanza tuseme alhamdulillah. Kitu cha pili turegeshe shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu cha tatu tumuombe Allah atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa na siha na afya. Kisha tumuombe Allah tuimalize mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa na siha na afya. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan akiwa na iman na Allah subhanahu wa ta'ala na kutarajia malipo kwa Allah, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kwa hivyo hii Ramadhan ikiingia, usione ile saum unaifunga bure bure, ukaweka ya kuwa hii saum ambayo mimi naifunga natarajia malipo kwa Allah, basi ujue utasamehewa madhambi yako yaliyotangulia. Ibadallah, Ramadhani inakuja, tusipoteze wakati, tujue ya kwamba kuanzia Ramadhani ya kwanza ikiingia, kuna watu kila usiku wanawachwa huru na moto.
Hiyo lazima uweke katika akili yako. Ramadhani ikiingia, kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani kumalizika 29 ama 30, ujue kuna watu wanawachwa huru na moto kila siku, kila siku. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi utaqa'u minan nar, inna lillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli layla. Mtume asema kuna watu kila usiku wa Ramadhan wanawachwa huru na moto. Utawachwa vipi huru na moto? Utawachwa huru na moto pale ikifika Ramadhan, saa zote wewe unaomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unawachwa huru na moto pale Ramadhan ikiingia, saa zote wewe uko katika ibada. Ndio utaingia katika hii hadith, inna lillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli layla. Ramadhani isiingie na isitoke tukawa tumepata hasara. Ramadhani isiingie na isitoke tukapata hasara. Kivipi? Tusiingie katika hii hadith ya Abi Huraira, hadith ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisikiwa juu ya mimbar akisema amin mara tatu. Tusiingie katika hii hadith. Mtume alisikiwa juu ya mimbar akisema amin mara tatu, amin, amin, amin. Baada ya kushuka kwenye mimbar, masahaba wakamfuata Mtume wakamwambia, tumekusikia ukisema amin mara tatu, wamaanisha kitu gani? Ghafla tu umesema amin mara tatu, wamaanisha kitu gani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia, nilipokuwa juu ya mimbar nilimsikia Jibril akiniambia watu watatu wamehasirika, watu watatu wamepata hasara. Kwa hivyo sema amin. Amin ya kwanza ni yule ambaye dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atatajwa na asimswalie, huyu amehasirika. Jibril amwambia Mtume sema amin, ahasirike mtu kama huyu. Amin ya pili ni yule ambaye atawakuta wazazi wake wawili ama mmoja, na wasiwe sababu ya yeye kuingia peponi, akawa anawatesa wazazi wake, wazazi wake wakawa katika huu ulimwengu si chochote si lolote. Allah asema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Wazazi wake wakawa si chochote si lolote. Sasa ikiwa wazazi wako wako hai wawili ama mmoja, usiwe sababu ya wewe kuingia peponi huku watendea wema. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu kama huyo asema amin juu ya mimbar apate hasara mtu kama huyo. Amin ya tatu ndiyo mada yetu ya leo, ni yule ambaye dakhala alayhi Ramadhan thumma nsalakh falam yughfar lah, ni yule ambaye Ramadhani itaingia na itamalizika, itatoka, kisha asisamehewe madhambi yake. Mtu kama huyo amehasirika. Jibril amwambia Mtume sema amin, ahasirike mtu kama huyo. Ramadhani inakuja, tusiwe ni wenye kupoteza wakati.
Ramadhani inakuja, tumejipangia mikakati gani? Ama Ramadhani ije kila mwaka imalizike, mwakani ije imalizike, mwakani, tumejipangia mikakati gani? Nitakusaidia leo, nitakupa baadhi ya mikakati, kisha wewe mwenyewe utaenda kumaliza hizo zingine, kwa sababu wakati haituruhusu. Jambo la kwanza, usikose swala ya jamaa Ramadhani ikiingia. Anza tangu sasa. Labda wewe salatul fajri inakupiga chenga, labda wewe adhuhuri kwa sababu ya kazi nyingi inakupiga chenga, labda wewe isha umetoka kazini umechoka ikakupiga chenga. Basi jiwekee azma ya kuwa kuanzia leo mpaka Ramadhani imalizike, na Ramadhani ikimalizika nitaendelea hivyo hivyo, swala ya jamaa isikupite msikitini. Ukajipangia mikakati kama hii, Ramadhani ikiingia ukawa waendelea hivyo hivyo, Ramadhani ikimalizika huwezi kukosa swala ya jamaa msikitini. Kwa sababu gani? Kwa sababu swala ya jamaa inakuwa ishakuingia katika damu, ushazoea. Adhani ikiadhiniwa mimi lazima niende msikitini, ishakuingia katika damu, ushazoea. Ukishazoea wewe, si rahisi kukosa swala ya jamaa msikitini. Sasa jipangie mikakati kuanzia alfajiri mpaka isha mpaka tarawih mpaka tahajjud, ya kuwa mimi swala ya jamaa sitakosa ndani ya msikiti, nitawahi kwa jamaa nyuma ya imamu, ili hata Ramadhani ikimalizika wewe ushapata mazoezi, ushapata practice. Sasa wewe nkuendelea tu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, jipangie Ramadhani, usipoteze wakati. Alla tudayyi waqtaka fi Ramadhan, usipoteze wakati wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jipangie kuanzia leo, swala ya tarawih nitaswali msikiti gani? Jipangie kuanzia leo, swala ya tahajjud nitaswali msikiti gani? Jipangie kuanzia leo, swala za jamaa kuanzia alfajiri mpaka isha nitaswali misikiti gani? Jipangie kuanzia leo, muhadharat na durus nitaenda msikiti gani? Kwa sababu alhamdulillah bi ni'matillah, Allah awajazie khairi wenye kuipeleka msikiti, especially msikiti wetu wa Taufik na Sheikh Nasr. Ramadhani kutakuwa na durusu zinaendelea kila adhuhuri, mashekhe mbalimbali, lakini shida tunapata wenye kusikiza hawako. Allah wahifadhi wenye kuendeleza hii msikiti, awape siha hivyo hivyo ipate kuendelea, lakini wenye kusikiliza hawako. Sasa durus Ramadhani zitaendelea kama kawaida kila adhuhuri. Jipangie wewe utaswali msikiti gani, uende usikize durusi. Sisi tuna tabia na imekuwa ni mazoea ya kuwa Ramadhan ni siku ya kupoteza wakati. Twende mahali fulani kuna keram inachezwa, twasema sisi wenyewe twende tukapoteze wakati pale, keram inachezwa, hatuwezi kusikia saumu. Tuna mazoea mingine, tunasema kuna mahali fulani PlayStation inachezwa. Sasa tukicheza ile PlayStation hatutohisi ile saumu, twende tukapush time, twende tukapoteze wakati. Wewe wajua thamani ya wakati. Wakati ikienda hairudi tena. Alwaqtu kasaif in lam taqta'aha qata'ak, wakati ikienda hairudi tena. Sasa hizi mazoea yatakatuache, Ya kuwa twende mahali fulani kuna kera inachezwa tukapush time, twende studio fulani kuna PlayStation inachezwa tukapush time, tuweke katika simu zetu movies ambazo mimi nitaangalia itanipotezea wakati, nitapush time. La, Ramadhani si time ya kufanya hivyo. Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Wewe huna kitu cha kufanya, basi shika Qur'ani usome. Ikiwa Ramadhani mwaka jana umefanya khitma moja, Ramadhani mwaka huu fanya khitma mara mbili. Ikiwa Ramadhani mwaka jana umefanya khitma mara tano, fanya bidii Ramadhani ufanye khitma mwaka huu mara 10. Huna kazi ya kufanya, shika Qur'ani usome, itakuwa hujapoteza wakati, itakuwa umeipa Ramadhani haki yake. Lianna Ramadhan shahrul Qur'an, Ramadhan ni mwezi wa Qur'an. Jambo lingine, Ramadhani inakuja, yatakiwa tusameheane. Ikiwa uko na ndugu yako muna chuki, muna uhasidi, muna bughdha, mumekaruzana hapa na pale, yatakiwa tuombeane msamaha, yatakiwa chuki tuondoshe katika vifua vyetu. Wanazana ma fi sudurihim min ghil tajri min tahtihim al-anhar. Ramadhani yaja tusameheane, tusiekeane nyongo. Ikiwa wajua ndugu yako amekukosea, leo fanya bidii khutba ya Ijumaa tuombeane msamaha. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tu'radu al-a'mal yawm al-ithnain wa yawm al-khamis fayaghfiru likulli 'abdin la yushrik billahi shay'an illa rajul kana bainahu wa baina akhihi shahna fayuqal undhuru hadhain hatta yastaliha. Mtume asema amali zinapandishwa kwa Allah siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis, waja wakaanza kusamehewa madhambi yao. Ikiwa hujafanya shirki, basi waja ni wenye kusamehewa madhambi yao, isipokuwa watu wawili. Mtume asema illa rajulun kana bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu ambaye amekuwa baina yake na baina ya mwenzake na baina ya ndugu yake kuna ugomvi, kuna chuki. Wataambiwa fayuqal undhuru hadhaini hatta yastaliha, hizi amali zao sitaki kuziona, zekeni hapo hapo mpaka wapatane. Kwa hivyo amali haipandishwi. Ikiwa una nyongo na mwenzako, ikiwa una chuki na mwenzako, ujue amali zikipandishwa zenu watu wawili zinawekwa pembeni mpaka mupatane. Undhuru hadhaini hatta yastaliha, mpaka wapatane ndo nitaangalia amali zao. Lakini sasa wekeni pembeni. Sasa itakuwa tumepata hasara, hatujapata? Itakuwa tumepata hasara kubwa. Sasa Ramadhani inakuja, tusameheane. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni mandugu, waumini ni kitu kimoja. Jambo lingine ndio itakuwa jambo la mwisho kwa sababu ya wakati. La tansa tijarataka ma Allah, usisahau biashara yako na Allah, usisahau kumkopesha Allah. Allah asema katika Quran, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana Fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Ni nani ataka kumkopesha Allah, kumkopesha kwa uzuri ili apate thawabu maradufu? Nani ataka kumkopesha Allah? Nikisema kumkopesha Allah ni kutoa. Ukitoa unapata akaunti yako kwa Allah, ni kama unamkopesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ilivyoshuka hii aya, sahaba kwa jina Abadahdah, ilivyoshuka hii aya yuenda kwa Mtume, amwambia Allah, pia sisi tunamkopesha, kwa sababu nimesoma katika Qur'an, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasan, ni nani ataka kumkopesha Allah? Allah yakopeshwa. Mtume amwambia naam. Sahaba amwambia Mtume, mimi nataka kumkopesha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa niko na bustani langu, kama ilivyokuja katika hadithi, niko na bustani langu, ndani yake kuna mitende 600. Mitende zama za masahaba ilikuwa ni jambo kubwa sana. Bustani langu kuna mitende 600. Hilo bustani langu nimelitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nataka kumkopesha Allah. Sahaba Aba Dahdah yuenda kwa mke wake nyumbani, Ummu Dahdah, amwambia kuna shamba langu nimemkopesha Allah, nimeitoa fi sabilillah. Ummu Dahdah mke wake Aba Dahdah amwambia rabiha bai'uka ya Aba Dahdah, umefanya biashara nzuri ewe Aba Dahdah, umemkopesha Allah, umefanya biashara nzuri sana, utaenda kupata adhaafan kathira, utaenda kupata maradufu maradufu. Sasa na kutoa si katika mwezi mtukufu wa Ramadhan peke yake. Kuna watu wanafanya khairat, Ramadhani ikiingia ndo wanazidi, na Ramadhani ikimalizika wanazidi. Allah awajaze kila la kheri. Wewe ukatoa kwa ajili ya Allah, ukasema mimi natoa hii shilingi yangu kwa ajili ya msikiti ipate kuendelea, mimi natoa hii shilingi yangu kumsaidia muadhin ili msikiti ipate kuendelea, mimi natoa hii shilingi yangu kumsaidia imamu ili msikiti ipate kuendelea, mimi natoa shilingi yangu kusaidia madrasa, mimi natoa shilingi yangu kusaidia walimu wa madrasa. Hapa hujapoteza shilingi yako. Hapa ni kama waeka katika fikra yako ya kuwa hii shilingi yangu Allah nakukopesha, nataka nipate adhaafan kathira. Hujapoteza, unajiwekea katika akaunti yako ya akhira. Sasa yatakiwa tuiendeleze hii dini kwa kutoa, na hii dini haiwezi kwenda ikiwa hakuna kutoa, haiwezi kwenda hivi. Sasa Ramadhani inakuja adhaafan kathira, na Ramadhani kila ukitoa ndio unapata adhaafan kathira. Sasa na tukijizoesha katika Ramadhani tukawa sisi tunatoa, si wenye kubana, Ramadhani ikimalizika wewe unakuwa ushazoea kutoa, akaunti yako unamkopesha Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. ألا فصلوا وسلموا على من أمركم بالصلاة عليه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.